Nehemia, hakuna mwenye amefika? Hebu angalia Nehemia 3 inasema namna gani pale 3. Ya chapter 3. Chapter 4 ndio? Iko pale chapter 4. Ule wakati wenye ya alikuwa anaitwa San, ye alikuwa kinyume na ule mjengo wenye Nehemia alikuwa anajenga mahali pale. So katika ile hali, lakini Nehemia alijitia nguvu. Yeye aliendelea mbele na ule mjengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ukafanikiwa. Na hata sasa mataifa na falme zikaanza kuja kinyume na Nehemia, kwa sababu walijua kwamba mwenye amejenga si Nehemia, ni Mungu. Na walikuwa wanajua vizuri Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wenye ujumbe unakuja kwa kanisa, unakuja wa kutia nguvu kanisa, ambayo ni ndoto. Ndoto iwezi kuja kanisani, kitu ya kwanza iweze kuwa ndoto ya kuharibu. Na ndiposa katika makanisa mengi tuna ndoto ikikuja watu watumishi wa pale hawatafuatilia sana. Kwa sababu gani? Ile ndoto imekuja kwa ajili ya kuharibu. Ndoto ya kuharibu si ndoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka tuweze kujua the source ya ndoto imetoka wapi katika maisha yako, mpaka uweze kujua hii ndoto imekuja inatoka wapi. Kama ni ndoto ya Mungu, tunaambiwa kwamba ndoto ya Mungu ni ndoto ya encourage. Itakuja kwa sababu ya kutia nguvu mtu, lakini haitaleta mgawanyiko, haitaleta watu kutotia watu moyo. Utapata kwamba inaleta ujenzi ndani ya kanisa, kujenga kanisa, roho za watu ziweze kujengeka, watu watoke pale wakiwa na amani. Hizo ndio ndoto zinakuja kanisani. Lakini ukiona tu ndoto ambayo inaletwa kanisani na ile ndoto kila wakati iko tu juu ya kuvunja kanisa, hiyo ndoto iko juu ya watu kupigana, hiyo ndoto iko juu ya kufa. Wapendwa, muwe makini. Mungu mwenyewe anasema Yesu alikuja kwa ajili ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile zenye zilikuwa zimeharibika anajenga. Angalia pale 1 Corinthians 14:3 inasema namna gani? 1 Corinthians, wa Korintho, mtu amefika mahali pale.
1 Corinthians 14, chapter 3, the Bible says, verse 3, the Bible says, "But one who prophesies is helping others grow in the Lord, encouraging and comforting them."
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba watu wangu kuencourage, yani mtu akikuja na ndoto inafaa iwe ndoto ya kuencourage watu, sio ndoto ya kubomoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto yote ya kubomoa haifai, kwa sababu Biblia inatuambia vizuri ya kwamba lakini watu wangu, lakini mwenye kipaji cha kutangaza, lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu husema watu kwa ajili ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia pale ujumbe mara tatu. Tunakujenga, tunakufariji, tunakutia moyo. Lakini sasa wewe kila ndoto yenye uko nayo kwa ukilala unaota kuhusu kanisa lilianguka, kanisa lilikufa, watu sijui, yani vitu zenye unaota si vitu za kuencourage mtu, si vitu za kutia moyo, si vitu za kufariji. Inamaanisha uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Source, mahali penye ndoto inatoka ni wapi? Ndoto ya shetani iko na ndoto ya Mungu iko. Sasa source ya hiyo ndoto ni gani? Unafaa uweze kuelewa. Maana shetani pia anaotesha watu. Na ndiposa unaona kwamba kwa makanisa ndoto ni mingi na watu wametumia zile ndoto kwa ajili ya kutajirika. Kumbe ndoto zilikuwa zinatoka kwa shetani. Ndoto ya Mungu na ya kuencourage watu waweze kuwa na nguvu katika ufalme wa Mungu, kufariji wale ambao walishushwa mioyo waweze kuwa na nguvu. Alafu mwishowe, Bwana Yesu asifiwe sana. Laina imesema nini? Kutia moyo. Inatia moyo watu katika maisha ambayo tunaishi. Mtu anakuwa na moyo kwa jambo lenye anafanya. Lakini yani hii Biblia imeshatuambia vizuri ya kwamba kama tuna jambo lolote la kuvunja mioyo za watu, hiyo source ni mbaya. Na kanisa kuanzia leo nataka tuweze kuelewa, ili isifike wakati tena ujipate katika zile ndoto ukadhani ya kwamba Mungu ndiye amekuletea, kumbe shetani ndiye amekuletea. Kama ndoto Mungu umeletewa ndoto ambayo si ya kutia watu nguvu, hiyo ndoto jua kwamba imetoka kwa shetani na unafaa ushughulikie ili Mungu aanze kukuletea ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alikuja kujenga na anajenga kanisa lake. Hawezi tena letea kanisa lake ndoto za kuvunja kanisa ama kuangusha hilo kanisa lenye alijenga. Ataleta ndoto za kujenga hilo kanisa, ataleta ndoto la kutia wale watu wenye wako mahali pale moyo ili waweze kushinda nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimetaka tu kukuelezea jambo ya kwamba kila ndoto yenye unaota kuwa makini nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, usipatikane ukiota ya kwamba nyoka wanakufukuza, sasa umebakia tu pale, nyota ni wachawi, nyota ni wachawi. Nani alikuambia? Nani mwenye alisema nyoka anakuanga mchawi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye watu wanaota ng'ombe, wengine wanasema ng'ombe ni huduma, wengine wanasema ng'ombe ni matanga, wengine wanasema sijui ng'ombe ni nini. Hizi ng'ombe ndio ziliota siku, tuna siku yenye waliota ng'ombe na mfalme akaambiwa kwamba ng'ombe 7 zinaonyeshwa miaka 7 ya umaskini Na ng'ombe 7 zinaonyesha miaka 7 ya kuvuna vizuri. Lakini wewe unakatalia tu mahali pamoja. Ukiona nyoka, huyo na anti yake anakufuata. Anti yake amejifanya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kujua ufunuo wa hizi ndoto. Vitu zingine ni hisia zetu. Vitu zingine mtu amekaa tu mahali anafikiria vitu, anafikiria vitu, anaamuka anaanza kukuambia kwamba ameota. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine mtu tamaa za mwili ama tamaa za vitu za dunia, anaamuka pale anakuambia nimeota, nimekuwa tajiri. Hapana, hajaota. Huyu mtu anafikiria kwa sababu ya tamaa zake. Kwa hivyo katika kila mahali penye unaenda, mtu asikudanganye. Ujua kwamba mtu ujumbe unaostahili kukuja kuhusika na ndoto ya kanisa ni kujenga, kutia moyo na kufariji. Na ndiposa kwa sababu watu wanakuja kanisani, wale watu ambao hawana nguvu, wale ambao wameshindwa, wanakuja kanisani ili wapate suluhisho. Watapata aje suluhisho? Kwa kutiwa moyo, kwa kufarijiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kujengeka katika maisha yao. Lakini kama tuna uharibifu wote mahali popote, hapo tuangalie tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo nimemalizia hapo.